Kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweza kutekeleza kwa kishindo na tumeweza. Kwa maana hiyo, kishindo hiki lazima kiendelezwe. Na slogan yetu au kauli mbiu yetu inasema tumetekeleza kwa kishindo na tumeweza, na kwa pamoja tusonge mbele.
Mtazamaji, wote tunajua na hata misemo imenena kuwa ahadi ni deni. Ahadi nyingi husikika wakati wa kampeni za chaguzi mbalimbali, na mwaka 2020 katika uchaguzi mkuu hali ilikuwa hivi.
Gesi imepatikana Mtwara, na hili nawahakikishia. Serikali ya awamu ya nne imeanza kujenga viwanda, imejenga kiwanda cha Dangote na kadhalika. Mimi nitatandika viwanda vingi zaidi ya hapa Mtwara.
Sisi watu wa Pwani na sisi ACT Wazalendo na mimi nikiwa rais wenu, hatutawabuguzi wavuvi, dagaa ni dagaa, ataliwa tu.
Lakini sivyo ilivyo kwa baadhi ya wananchi. Sasa ni maumivu na machungu, na wanasubiri tena kutoa hukumu kwenye uchaguzi ujao 2025, huku wakiwa hawana imani na machaguo yao na hata kutamani kutoshiriki kabisa kwenye chaguzi.
Hali hii hawa viongozi kipindi cha kampeni wanatutembelea vizuri na wanatuambia lugha nzuri, lakini kipindi ambacho mambo yote ya kampeni yanapita, kwa kweli wanatusaliti na mazingira yanakuwa magumu.
Mtazamaji, karibu ufuatilie makala hii ambayo ninaangazia kuhusu kutotekelezwa kwa ahadi zinazotolewa na viongozi wanaochaguliwa wakati wa kampeni kunavyoathiri wananchi kutoshiriki katika chaguzi zinazofuata. Ungana nami msimulizi wako May Charles mpaka tamati wa makala hii. Mtazamaji, haya ni maji, na si maji tu, bali ni maji ya kunywa kwa baadhi ya wakazi wa wilaya Newala. Maji haya huyavuna kipindi cha masika wakati mvua ikiwa inanyesha. Wao huweka mfereji chini ambapo hutiririsha maji kuelekea moja kwa moja kwenye kisima na kisha wao kuyatumia katika matumizi yao mbalimbali kama kunywa, kupikia na kufulia bila kuweka dawa yoyote au kuchemsha.
Uhalisia maji ukienda kuangalia kwenye visima humo unaweka kinyaa, hali ya kunywa maji hata upendezeki nayo.
Sisi Wanalikwaya tuna maji, yani tunapata shida sana ya maji, na tuna watoto yani wanakuwa wachafu kwa sababu maji yanapotea.
Kijiji chetu kuna changamoto kubwa sana kuhusu maji. Maji tunayatoa mtoni, na kule mtoni ukizingatia kuna wanyama, kuna mamba, kwa hiyo tunapata shida sana. Tunapatwa na ajali ya kung'atwa na mamba. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu watufanyie mpango, watuletee mabomba hapa kijijini kwetu. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya maji.
Licha ya ukosefu wa maji safi na salama, wananchi hawa pia wanakabiliwa na kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya kutokana na kukosa zahanati kwenye vijiji vyao, ambapo kati ya vijiji 107, vijiji 30 pekee ndio vyenye zahanati sawa na asilimia 28, huku katika kata 22, kata 4 pekee ndizo zilizofanikiwa kupata vituo vya afya sawa na asilimia 18.
Upatikanaji wa huduma za afya tunapatikana Maputi, kata yetu ya Maputi. Kwa hiyo hapo tuna watoto wadogo sana, na ukitoka hapo unaenda kituo cha afya, labda sijui umeanza uzazi au sijui mtoto anaharisha, kwa sababu maji yetu sio salama. Inabidi tutoke hapa kule, tukienda tunahudumiwa hivyo hivyo, ila sasa ndio kipindi kinatupita kwa sababu si mbali sana.
Huduma za afya naye pia ni tatizo. Mtoto anaweza akaumwa usiku, muda wa kwenda hospitali unakuwa yani hospitali ni mbali. Hospitali yetu ni ipo Nyangao. Hapa hatuna huduma ya afya.
Kuhusiana na afya tunapata changamoto vile vile kwa sababu hatuna kituo cha afya. Tunaenda hospitalini Nyangao. Kwa hiyo kama mtu unaumwa, una homa ya ghafla, unaugua usiku ghafla, tunashindwa kupata matibabu kwa wakati. Na hasa mama wajawazito tunapata shida. Unapofika muda wa kujifungua, tunavyoelekea kule hospitali, muda mwingine hatufiki, tunadhalia njiani.
Wakati huo wananchi hawa hukabiliwa na changamoto ya barabara wanazotumia kwenda kupata huduma kutokana na ubovu wa barabara hizo, kwani baadhi ya barabara hizo hazipitiki kabisa. Na hadi kufikia Juni 30 mwaka huu 2024, hali ya barabara Newala vijijini zinazopitika vizuri ni kilomita 553.168 sawa na asilimia 57.62. Barabara zenye ubora wastani ni kilomita 285.75 sawa na asilimia 29.76, na barabara mbovu zisizopitika kabisa ni kilomita 121.13 sawa na asilimia 12.62. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, wananchi wamekipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kusimamia maendeleo katika maeneo yao. Hii ni kutokana na sera zao na ahadi walizozitoa wakati wa kampeni kwa wananchi hao. Mfano, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 iliyokuwa ikinadiwa wakati wa kampeni, katika ibara ya 97 ukurasa wa 147 imeeleza kuboresha huduma za maji. Ibara ya 54 ukurasa wa 53 inaeleza kuhusu uboreshaji wa miundombinu ya barabara, na ibara ya 81 ukurasa wa 181 inaeleza uboreshaji huduma za afya, kama anavyoeleza Jabiri Mtanda, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Newala.
Majina naitwa Jabiri Mohamed Mtanda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Newala. Kama unavyofahamu kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 tulienda kwa wananchi wakatupa mkataba wa kuongoza nchi hii. Baada ya kusikiliza ilani yetu wakaridhika nayo. Mathalan, kwa upande wa maji, hapo kabla ya mwaka 2020 tuliahidi kwamba wananchi watapata maji asilimia 58 kwa wale wanakaa vijijini na asilimia 61 kwa wakazi wa mjini. Kwa hiyo tukatoa ahadi kwamba tukishapewa ridhaa ya kuiongoza tena nchi yetu, tunataka kufikia mwaka 2025 tuhakikishe kwamba wale wa mjini watapata maji kwa asilimia 95 na wale wa vijijini watapata maji kwa asilimia 85. Lakini mpaka sasa hivi kufikia mwaka huu, miaka mitatu na nusu tuliofikia leo, kufikia 2025 tayari tumeshapata asilimia 85, tuseme asilimia 75 mpaka 80 kwa mjini upatikanaji wa maji unapatikana, na kule vijijini tunafikia asilimia 70. Sasa ukiangalia kwenye ahadi yetu utaona kwamba asilimia 75 80 bado tuna asilimia kama 15 ambayo hatujaifikia kulingana na ahadi yetu ambayo tuliahidi mwaka 2020 kufikia 2025. Kwa hiyo asilimia 15 kwa mwaka mmoja na nusu uliobaki tutahakikisha kwamba tutawafikia wale ambao hatujafikia. Hata kama tutafikia kiasi hicho, angalau tuwe tumefikia kwenye asilimia 92, 93. Kwenye vituo vya afya mpaka kufikia 2020 tulikuwa na vituo vya afya takribani kama vitatu vya serikali na kimoja tu cha mtu binafsi ambaye ni Rehema. Tulikuwa na vituo kama Chihangu, Mkwedu na Kitangari. Lakini kwa kipindi hiki vimeongezeka vituo vitatu vya serikali na kimoja cha mtu binafsi. Kwa sasa hivi tuna takriban vituo vinane vya afya kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila kata inapata kituo cha afya. Kwa hiyo hatujafikia, lakini kwa awamu nyingine wakitupa ridhaa tena hawa wananchi ya kuongoza tena nchi hii kama Chama cha Mapinduzi, yale tutafikia malengo yale ya kwamba tutafikia kila kata kuwa na kituo cha afya.
Mtazamaji, kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa chama, yapo maeneo hayajafikiwa na huduma za kijamii kama maji, afya na barabara. Na hapa anazungumza na mbunge wa jimbo la Newala Vijijini, Mheshimiwa Maimuna Mtanda, ambaye alipewa ridhaa ya kusimamia maendeleo ya wananchi wa Newala Vijijini. Anaeleza kwa nini hawajafikisha huduma za kijamii kwa maeneo yote.
Kwa sasa ni kama miaka mitatu na nusu, lakini nashukuru sana kwa sababu kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi miaka hii mitatu na nusu tumeitekeleza kwa kiasi kikubwa.
Ya, nawaambia tu kwamba wawe wavumilivu kwa sababu maendeleo ni hatua. Haiwezekani siku moja au wakati mmoja tukamaliza maeneo au serikali ikafanya maeneo yote. Kama wawakilishi tunaendelea kuishauri serikali namna ya kufikia maeneo yale ambayo bado huduma mbalimbali hazijafikiwa wala hatujaacha. Kuna kituo cha afya Namangudu kizuri cha kisasa hakikuwepo, na Namangudu ni pembeni, lakini tunapo vituo 7 vingine ukiacha Namangudu ambao wananchi walivianzisha, serikali imekuja imetushika mkono, vinaanza kutoa huduma. Kwa hiyo wawe wavumilivu, lakini washirikiane na serikali pale panapohitajika kujitolea, na wenyewe watoe nguvu zao, serikali inatushika mkono na maisha yanaendelea kama kawaida.
Wakati wananchi hao wakihisi wametengwa na viongozi wao, mbunge wa jimbo hilo anasisitiza subira na utulivu, kwani maendeleo yanakuja kwa awamu, hivyo zamu yao itafika, ila wao wanakosa kabisa matumaini na baadhi yao kutamani kutoshiriki kabisa kwenye uchaguzi kwa kuhisi kuwa wanaongopewa.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema, viongozi wetu wanakuja, wanaomba kula, tunawapa, afu wakishapata hatuwaoni mpaka muda wa uchaguzi. Kwa hiyo haina maana tena ya kwenda kwenye uchaguzi, hawatendei haki za msingi. Kwa mfano sisi kijiji chetu kipo mwishoni sana na wilaya ya Newala. Kwa hiyo huduma nyingi tunazikosa. Viongozi wetu wakija kuomba kampeni, wakishapata, wakienda, hawakumbuki tena kurudi muda wa uchaguzi. Kwa hiyo tunapatwa na wasiwasi hata sisi wananchi, ndio maana wengi hawashiriki kwenye uchaguzi.
Haiwezekani mtu akashinde muda wa masaa 7 wakati akifanya uchaguzi wakati tumboni hana chakula. Kisaikolojia kwa binadamu, ubongo kukaa sehemu moja muda wa masaa 5 kabla hajapata chakula, anapata athari katika afya.
Yaani hali hii inaathiri uchaguzi kutokana na nini? Kwa sababu watu wengi hawatapenda kuchagua bila kuona mategemeo ambayo wameyaweka, kitu ambacho hata wananchi nao wanakuja na wasiwasi kwamba hii si kampeni tu, udanganyifu tu.
Lakini je, ni sahihi wananchi kususia uchaguzi? Hapa anazungumza na afisa uchaguzi halmashauri ya mji Newala, anaeleza umuhimu wa uchaguzi na mwananchi nini afanye anapohisi kiongozi aliyemchagua hajatekeleza ahadi zake.
Kwanza kuwapata viongozi ambao tunawahitaji na wale viongozi ambao tunaona tunawaamini katika kutuletea maendeleo. Vile vile ni haki zetu za msingi kuchagua au kupiga kura katika jamii. Wananchi wasisusie kuchagua viongozi eti kwa kuamini kama wale ambao wamepita kama sio sahihi kwao, na sio njia sahihi kufanya hivyo. Ni bora wawafuate viongozi na waweze kuwaelekeza kama wamekosea nini, kiweze kutendeka kitu gani, waweze kufikia malengo ya eneo lao au tija ya maeneo husika.
Naam, mtazamaji, na hadi kufikia hapo ninafika tamati ya makala hii ambayo ilikuwa inaangazia kutotekelezwa kwa ahadi zinazotolewa na viongozi wanaochaguliwa wakati wa kampeni kunavyoathiri wananchi kutoshiriki kwenye uchaguzi. Jina langu ni May Charles. Kwa heri kwa sasa.